Msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania Harmonize amemjibu Diamond Platnumz kwa kauli aliyotoa kuhusu serikali kutojenga arena kwa ajili ya matukio ya wasanii nchini Tanzania. Harmonize amemwambia Diamond kuwa hakuwa na sababu ya kuishambulia serikali, akisema kwamba unatuharibia wasanii kwa serikali, serikali inatubeba wasanii, akitolea mfano ya kwamba na wananchi wanahitaji barabara, vituo vya afya, miundombinu bora, na hata akitolea mfano kwamba mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete pia aliwahi kusaidia wasanii. Kwa hiyo anaona kitendo cha Diamond ni kama anaharibia hivi wasanii wenzake. Itakumbukwa hivi karibuni Diamond Platnumz alizungumza kuhusiana na watu kutengenezewa arena ambazo ni zinahusisha matukio maalum kwa ajili ya wasanii hapa nchini Tanzania. Sasa Harmonize yeye alikuwa na haya hapa, sikia.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. This is Konde Boy and this video for Tanzanians only. Last night I was online, I'm in Joburg and I saw nice studio. Congrats to my brother and his company and whatever. One thing I didn't like, hakuwa kuna sababu yoyote ya kuiattack government ili trend. One more time, there was no point of kuiattack government ili iweze kutrend. You get a point. Hakuwa na sababu yoyote sababu and the next time ukiwa una address vitu vya kitaifa, just make sure kwamba unasema that's my opinion, isionekane kama wasanii wote ndio tunafikiria hivyo au uwezo wote kufikiria umeishia hapo. You get it? We all need arena, kila mtu anajua, lakini we go step by step kwa sababu kuna uhitaji mwingi zaidi. Umeona, maana tuna uhitaji kuliko arena. So ukichunguza vizuri inakupa kind of selfish idea vibe, kwa sababu watu wanahitaji dawa mahospitalini, watu wanahitaji huduma tofauti tofauti, huduma tofauti tofauti mashuleni, watu wanahitaji sehemu, watu wanakesha kwenye mafoleni so that constructions zifanyike. Tunahitaji barabara nyingi zaidi, tunahitaji flyovers nyingi zaidi, kwa sababu watu wakisema leo tunaandaa event hapa watu 20,000 Dar es Salaam, you can't get them together ASAP. Unatakiwa utangaze 6 months watu ndio waweze kuja, na hawezi kuwa watu wa Dar es Salaam. So Dar es Salaam is busy, watu wanatoka mikoani. So hapo unaona kabisa uhitaji roads constructions, unahitaji vitu kama SGR. So as nation we are moving, ukianza kucompare ourselves to others, you lose already. Winning is a mentality, you understand? So me nadhani we good and we are going together. There is no point of, hakuwa na sababu yoyote ya kuviaddress hivyo vitu. Na why I'm recording this video, kwa sababu sitaki inaonekana kama naleta udaku au msemaji. I know a lot of artists they cannot say hawawezi kwa sababu zao binafsi, which is I really do appreciate na respect kila mtu's opinions, but sitaki ile kauli ya kuonekana kama samaki akioza mmoja wote wameoza, kwa sababu kwa ninachojua serikali inatubeba wasanii since JPM, umeona bana, hata enzi za Mzee Kikwete weka wasanii pamoja kuwashirikisha katika matukio tofauti tofauti ya serikali. So hii naona kabisa kwamba inaweza karibu mkate hata kwa watu wengine ambao wanapewa favor za kiserikali au wanapewa kazi za kiserikali, wasanii pia. You get it? Kwa sababu tunaona matukio tofauti tofauti ya serikali wasanii wanaenda kuperform na wanapata riziki ikiwemo sisi sote. Okay, so sitaki ile kauli ya kusema samaki akioza mmoja wote wameoza. We still need government, we still need government na iko hapo mstari wa mbele. You get it? So yeah, we move slowly as a nation, I understand. Kwa sababu hata hivyo viwanja vya mpira ambavyo vinazungumzwa kwa vinafyatuliwa kila siku. Tunapokuwa na matukio yetu ya kimuziki tunafanya kwenye viwanja vya mpira. Everyone, wewe utakuwa shahidi if you're watching this, wewe ni shahidi na serikali inatoa permission. I don't know what was the idea, lakini I didn't like that. So sitaki kuonekana kama wasanii wote ndio opinion zetu zimeishia hapo. We do respect my brother, but this is too personal because commission wasanii ikionekana msanii leo anaizungumzia.
Yes, so huyo ni Harmonize ambaye umetoka kumsikia hapo akielezea kwa urefu zaidi jinsi ambavyo hakufurahishwa hata kidogo na kauli ambazo alizitoa Diamond Platnumz hivi karibuni. Sasa wakati Harmonize anaona ni vitu ambavyo kama sio muhimu sana kujenga kwa arena, na watu wengi wameonekana kugawanyika, wengine wako upande wa Harmonize, wengine wameenda upande wa Diamond. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini wakati hayo ya Harmonize anayazidi kuwa makubwa mtandaoni, hatimaye leo naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo katika bunge la bajeti ambalo linaendelea mkoani Dodoma amesema serikali imetenga jumla ya bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi mkubwa wa kisasa yani arena pamoja na studio za kisasa za filamu nchini. Naibu Waziri Hamis Mwinjuma alitoa maelezo hayo leo April 2 mwaka 2026 bungeni jijini Dodoma alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Makete Festo Sanga aliyetaka kufahamu ni lini mchakato wa ujenzi wa ukumbi huo utakamilika. Akijibu hilo, Mwinjuma amefafanua kuwa serikali inaendeleza dhamira yake ya kuendelea kuimarisha sekta za sanaa, utamaduni, michezo kupitia uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya kisasa. Mwinjuma pia amesema kuwa maandalizi ya utekelezaji wa mradi huo yapo katika hatua za mwisho huku ujenzi ukitarajiwa kuanza katika kipindi cha karibuni. Sasa hii hapa ilikuwa ni sehemu tu ya kile ambacho alikizungumza.
Ni kweli tumekuwa tukijibu kuhusiana na michakato inayoendelea kuhusiana na ujenzi wa arena, na ujenzi wa arena umetengewa fedha kwenye bajeti hii. Tunapata takriban shilingi bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa arena na ujenzi wa studio ya kisasa ya filamu. Fedha hizi zinatokana na mkopo wa masharti nafuu ambao umepatikana kwa benki ya Exim ya Korea, na mchakato wa ujenzi wa mwanzo wa ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa hivyo hili la arena tunalifanyia kazi na liko katika hatua za mwisho la kuanza utekelezaji wake.
Yes, huyo ni naibu waziri, umetoka kumsikia hapa akizungumza kwa mapana zaidi. Sasa wakati hayo yanaendelea, na msanii wa muziki wa Bongo Flava na Ibra amedai kuwa ameblokiwa na Harmonize kwenye mtandao wa Instagram, na Ibra amesema hatua hiyo imekuja baada ya yeye kuandika ujumbe uliosomeka Kasongo amechafua hali ya hewa siku ya jana. So jana Harmonize ndo alishare hizo video akikosoa Diamond kwa kile ambacho alichokizungumza. Sasa kupitia Insta story yake pia Ibra alieleza kuwa mara baada ya ujumbe huo kusambaa aligundua Harmonize ameblock kwenye akaunti ya Instagram, na Ibra aliandika hivi: mashabiki mmemfanya kaka Konde ameniblock da, sasa kwani yeye anaitwa Kasongo? Msifanye hivyo. Lakini mbali na hivyo, kwa sasa hivi Harmonize anaonekana yupo pale Afrika Kusini, na moja ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni msanii huyo ameonekana akiperform kwenye michuano ya Basketball African League inayoendelea Afrika Kusini, na itakumbukwa Harmonize yupo Afrika Kusini kwa ajili ya kuisupport timu ya Dar City ambayo inashiriki michuano hiyo, huku ikiwa tayari imeshinda michezo miwili kati ya mitatu waliocheza na wanatarajiwa kucheza tena Ijumaa hii pamoja na Jumamosi. Kwa hiyo Harmonize kwa dakika chache ambazo alizipata aliperform kwenye mashindano hayo ya BAL South Africa na aliimba wimbo wake unaitwa Single Again. Kwa hiyo ni sehemu tu ya matukio ambayo yanaendelea kwa sasa hivi nchini Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimehappen. So Harmonize ameshare hiyo taarifa na mambo yamekuwa ni mengi sana sasa hivi kuhusiana na Harmonize na kauli zake ambazo amezitoa.